Karibu.
Lead pastor. Ah, wow.
Karibu sana.
Asante.
Praise the Lord.
Ah, wow.
Karibu sana, hata huku umeniambia unakuja.
Ah, nilikuwa nimekuja because sijui kama ulikuwa umeelezewa.
Ah, kuna kitu nilikuwa nimeambiwa tunataka kuhubiri on Sunday.
Yeah, nataka nihubiri on Sunday, especially the second service.
Aha. Okay.
Kwa sababu I feel there's something. You see, kama jana niliota a very disturbing dream.
Haya.
Jana usiku. Masaa ya around 3:30 a.m. In my dream, Donald Trump alikuwa ananisalimia.
Deacon Austin.
At the same time, Donald Trump akinisalimia, Michelle Obama alikuwa ananikiss kwa forehead.
Deacon.
Hii yote inafanyika Museveni akiwa amenibeba kwa mabega.
Haya.
And then I was asking myself, niliamka nikilia. I was asking myself, why? What is this? Naona hapo kuna kitu. And I feel if I preach this Sunday, your second service, there will be deliverance.
Ukweli, ukweli. Itakubali. Praise the Lord.
Yes.
Is everything okay at home?
Ah, kila kitu iko sawa? Yes.
Okay. Ah, ni vizuri kuota, lakini ni vizuri pia kujiuliza ndoto kama hizo zinatoka wapi. Kwa sababu ni spiritual.
Spiritual. Very.
Wow. Deacon Austin.
Yes.
Sikuwa nikwambie hii na but now that you're here. Deacon, tunataka kukutoa kanisa. Sorry to say, lakini si unaona sasa vitu ambazo unaota haziambatani na roho.
What do you mean?
For example, Deacon, hizo vitu ambazo unaota, hakuna ndoto ambayo Mungu anakufunulia kuhusu your hairline. Praise the Lord. Na hakuna ndoto ambayo inakwambia pia Mungu hakuonyeshi mavazi, mavazi haiambatani na hii kanisa. Deacon. Deacon, na pia kuna kesi ati una fellowship akimwili na wasichana wangu wa praise and worship.
Those are false messengers. Si nyakati za mwisho wanasema ya kwamba wale watakaosimama na Bwana watakuwa wakipigwa vita sana.
Sasa wewe ndio unapigwa vita. Oh, Deacon, Deacon.
Ama hii yote ni kwa sababu unanionea wivu?
Haya,
Just because Donald Trump ananisalimia, Michelle Obama is kissing me, Museveni amenibeba kwa mabega.
kwa ndoto. Deacon, can you be serious? Ati wivu.
Surely.
Deacon, hata hutoi fungu la kumi, hutoi sadaka.
Fungu la kumi, unajua, by the way, this is something na nilikuwa nikuje niwaambie. Fungu la kumi niliona natoa nipatie pastor, whereas mimi mwenyewe am a pastor.
You're a pastor.
So nikaona nikuwa najipatia because I'm also, you know, yeah.
I know. Na kwa hiyo tunakutoa hii kanisa.
Eh? Sasa unaona mtoto akifika 4 weeks inafaa sasa unaanza kumzoesha hata swimming pool.
Ai, aje sasa.
It is mtoto akiwa mdogo ndio the only time anaweza learn kuswim. You cannot train an old dog.
Ai, hapana, not mine.
You can only, si mimi nakwambia.
Not mine. Hapo I disagree with you.
Kama mimi unadhani nilifunzwa na kukaa kuswim lini? Ni walinizaa tu hivi nilikuwa nimepelekwa Tana River.
Chris Mami, Chris Mami ba.
Uongo. Sasa wewe.
Chris Mami. Hey, hey, Chris Mami. Yes, hi.
Na wewe ni nani? Hey.
See, I'm the first uncle, first uncle AO, Muskila.
Hii kiatu kwani ndio inatupeleka Singapore ama hii ni kiatu gani na unaingia na viatu kwa nyumba?
Bana, we, by guy bana, umeanza kuongea vibaya bana. These shoes are all access bana. Chris Mami ni nani bana?
We na we kwa nini umekuja bila kusema na nilikukataza?
Chris Mami.
Na una shout na nilikwambia ushout
Okay, Muskila, Muskila.
Usishau tutaamsha mtoto.
Bana, Mjuni alishazoea hii sauti bana. Hata before he came, huyu sauti anajua I'm the first uncle. Who are you?
First uncle.
Sasa why would you come in my house unaanza kuquestion watu ni nani? This is my cousin.
Amus.
These are the kind of people unaallow wanaona my nephew.
No, umeona amejileta?
These are the kind of people.
Si unaona amejileta hata hajabisha.
But Chris
Huyu ni nani? Unaniaibisha wewe.
Chris Mami nimejileta.
Huyu kwanza
After all I've done.
What have you done?
alijipea that title first uncle. Sasa nikaona nisimkataze juu inamfurahisha.
What? What? What?
First uncle na amekuja hata mkono mtupu.
Chris Mami, after all I've done, before hata mjuni akuje, were you there? I was there. Mambo ya nutrients, mambo ya luku, mimi ndio nilikuwa as the first uncle leo, mimi ndio nilikuwa na sort.
Wewe unaongea nini?
Na sijakuja mkono tupu. Ukiangalia hapo chini nimemletea leo BM2WD Black Mamba 2 wheel drive. I'm the first uncle.
Surely, are you even serious? Huyu ukimwallow into my nephew's life, nakwambia it will not be okay.
But na
Na hizi viatu kwanza, si unaona hata hizi viatu? They tell a lot about your character.
Chris Mami, sasa uliamua ulete sasa mbavu destroyer ni destroy.
Bana, mimi ni majembe bana.
Sawa. Huyu ako related na damu.
Chris, Chris, weka account.
He's my cousin. Ah, sawa, thank you so much, Aki.
Wacha niiweke ka kitu hapo because now I cannot withstand.
Oh, so Chris, mami ni rough game, hata utaki kuniangalia, it's okay. Ni sawa.
Si uende. Hizo viatu hata ukikanyaga 2 steps ushafika Juja, another 2 steps umeingia Murang'a, another 3 steps unaguza Kitengela.
Weka pesa. Ah, ndukamake. Ikoragwo ũguo.
Haya.
Guys, unitumie hiyo thao.
Ka.
Tunaenda soko saa ngapi?
Lakini mom, Mr. Kinjahi.
Na maziwa itafanya nini?
Aya.
Huyo.
Unajua hata karibu nidhani nimekosea mlango.
Kwani mlikuwa mmeongea?
Eh?
Umekujia nini?
Wow. Eh? Ako wapi mtoto hata nimshogie?
Mtoto yupi na umekuja kama umesimama kama kikingi? Na umekujaje kwa my daughter, kwa my princess?
Nini ni wewe kisirani?
Ah?
Eh? Chris, hebu leta mtoto nimshogie tu.
Hakuna mtoto, hakuna mtoto. Otile mwana.
Tule mwana ako wapi? Eh? Chris, ako wapi mtoto? Kwanza hata hamwezi niambia, mimi naona tu kwa internet ati mtoto amekuja.
Na unaambia kama nani?
Eh? Mimi ni mtu wa kuonea vitu kwa internet.
Yes, and you will continue seeing our blessing on the internet. Urenda ki? What do you want?
Leta nishogie mtoto. Kwanza mmemuita jina gani?
Jojo.
Nani anaitwa Jojo kwa familia yetu?
Aliingia kwa kina ndoa.
Eh? Who is called Jojo in our family?
Aliingia kwa kina ndoa, unataka mtoto aitwe nani?
Chris, umesahau kukaa. Ita mtoto Kiojore.
Ndangĩtwo Kĩonjori.
Ita mtoto Kiojore.
Haitwi.
Chris, ita mtoto Kiojore.
Taretwo.
Na leta hata mahali msikosee spelling Kiojore.
Mtoto haitwi Kĩonjori. Aliingia kwa kina ng'ombe, na akienda kwa kina ng'ombe lazima aitwe huko.
Wewe.
Na sijui umekuja huku ku rule over my family kama nani?
Kwani wewe unakuwa na kisirani hivi? Eh?
Ni studying on business. Najua mnakaga hivi mnasema mwenye ana start on business in Kisirani is not Kisirani.
Chris, hebu niwekee chai nikuwe na kunywa kwa.
Hakuna chai, hakuna chai.
Sawa, niwekee juice.
Hakuna juice.
Chris, basi nichemshie hapo maji warm.
Hakuna maji warm. Hata ukikuja huko umetuambia ulikuwa unadhani tumejipakaje, nothing is in this house. Anakuwa thia thoko. Pesa. Si umekuja ukasema ukaleta. Hata ukikuja
Chris. Chris. Umekuita mara ngapi?
usikaniitie mtoto. Pesa niambie.
Nitakuja kuona mtoto wakati huyu hayupo.
Nitakuwa huku. I am the mother permanently. I am a shadow. Ninakuwaga tu nikimfuata hata in spiritual deho.
Sasa wewe kwanza usinikumbushe nimetoka kutumia your father 200 shillings.
He is also your father.
200 shillings. Na sasa nasikia ako hapo town center ametingika vibaya sana.
Yeah, he's also your father. Akile mwaguo. Si ni baba yako? Hata kwanza who took after the father?
Wewe.
Si ni wewe?
Chris Kiojore.
Hakuna Kiojori.
Kiojore.
Hakuna. Enda ukaendesha hizo magari na masikio.
Kiojore. Na msifanye niinue t-shirt hapa nijikune kitovu wewe.
Na we inua hata ujui ukaenda uchi. Ai. Tuko wapi siku hizi? We also have money. Usidhani ati juu ulipata pesa mbele yetu, udhani ati unaweza tutigiza.
Chris, be wise.
She's very wise.
Be wise.
She's very wise. She works for an international company.
Huyo mtoto hata anafaa nimchukue, nimbebe na Range Rover, we go as we manifest.
Ai, sasa juu uko na Range Rover tukuongesha matiti kwa ukuta ama ukwendaga atia? Sasa ai, pia sisi tuko na magari, imagine. I also bought a new car, by the way. Niko na budget 3008.
Gani hiyo?
2021 model. Sasa
21 yenye umekuwa finance 80%.
hata kama niko finance hizi, it's none of your business.
Umekuwa gari ya loan. Gari ya loan.
Pia wewe tumejua unakuwa umewekwa hii Nairobi na loan.
Kiojore.
Yeah. Sawa.
Lakini ma, ukichapisha matiti kukuta ameenda sikia uchungu akina ndio chakula.
Nitachapisha zangu, sijali, mimi nishamaliza kuwalea. Niki arenda gutwira. Tabu toka twende soko. Mtu asikujengea mawe. Ndukanamakio ni matu utonete hia. See the horn, then see the ears. Ni pesa.
Lakini amekubofya hapo kwa loan. Ah, pole mama.
Kwani umefika wapi? Si umeniambia utakuwa hapa in 5 minutes. 5, si nimekaa sasa nimekaa hapa ni 11 minutes. Garissa sio mbali. Oh, nimekuona. Ya! Umekaaje?
God, niko poa.
Wow!
Lakini nimekumiss.
Unakaa vizuri.
Thank you.
Wow!
Lakini babe, niko na stress. Imagine niko na dhao hapa nyuma ya simu na sijui imeenda wapi, imepotea, sijui nani amechukua.
Jeni?
Anyway, twende.
Wait, tunaenda wapi? Hiyo ndio kitu ya kwanza unaweza niambia after tumeonana.
Babe, really? See?
Okay, so umepoteza dhao. Unaniita mwizi.
Unaniita mwizi?
Babe, mimi sijakuita.
Mimi ndio unasema nimekuibia. Why would that be the first thing unakuja uniambie?
But babe, nimekwambia tu nimepoteza thao, like
No, okay, sir. Oh my God, unaniita mwizi? Nimekuwa mwizi sasa.
babe, mbona una overreact babe, surely?
Nimekuwa mwizi. My mama akanizaa, akanipeleka hadi shule, nikafanya engineering, nikamix na veterinary, nikakuja nikakuwa mwizi.
Okay babe, nimekwambia tu
Alafu nakuja na kuibia thao.
thao yangu imepotea. Sijasema ni wewe umechukua. Mbona una overreact surely?
My God. Nimekuwa mwizi wa thao. Why is it always about you?
Yaani babe, unatoka huko kote Garissa nikuja nikuone to celebrate Valentine, unakuja kunishautia kwa baridi surely.
Na feel umepata msee mwingine. Ndio maana umeanza issues.
Really, no? Really?
Umepata msee mwingine ndio maana.
Relax. Basi I'm sorry babe.
No, na relax, hakuna kitu. No, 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 please.
Surely I'm sorry babe.
Mi na feel uko serious.
Babe,
Ile siku yenye uko, ile siku utakuwa willing kuchukulia hii relationship be serious. Just give me a call.
Sasa babe, mbona unafanya hivi?
There's no way I'll be doing this. Hakuna.
Babe, I'm sorry. Listen, I'm sorry.
Please, niachilie tafadhali.
No, listen babe.
Tafadhali. Si mimi ni mwizi. Si mimi ni mwizi.
Babe, please, sijasema wewe ni mwizi.
Si mimi ni mwizi.
Babe, please.
Si mimi ni mwizi. Unajua kitu imeibiwa hapa ni nini?
Babe, please.
Kitu imeibiwa hapa ni roho yangu.
Babe, babe.
And my time. Kwa ready call me. Kwa ready call me. Umeona? Umeona? Unaniita mwizi? Buda, Valentine siko. Niko free. Niko free but.
Let me follow you. Piga, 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 piga. Pige tenje, pige tenje. Upige tenje mtu wangu. Hizi ni madate za wazungu. Yani mtu kufa tunako tu. Fire.
Mr. Speaker, I want to support the motion that bed sitters are better than bungalows. Having said this, we all know that a bed sitter is one room. One room, which means no rooms for talking stage. It is as simple as, hi, I'm Russia. English, no good. You live here? Come with me. We saw it.
Mr. Speaker, it's extremely ridiculous for him to talk like that when we all know that in bedsitters, we are limited to one style. You cannot change style in bedsitters, as opposed to bungalows, where you can change styles. You can paint your house green, you can paint it yellow, you can change your kitchen to living room, you can change and explore styles.
In a bedsitter, we have one tap, which we drink from. And we saw it. You don't need a water dispenser, a standalone water dispenser to drink water. No, we saw water coming from the tap.
Mr.
Do you drink water from the bungalow?
Speaker, there is no beauty in bragging about a room that you cannot change positions. Don't you agree that we cannot change positions in bedsitters?
You are arguing like you're not learned.
You cannot change positions.
No.
Come to bungalows. You can change positions. You can decide that I don't want my kitchen here. You can change positions. You can decide that I don't want that fridge there. I don't want the cooker there. I want to substitute the cooker with a couch. You can change positions of everything.
In a bedsitter, it is the only place where you can defy grammar. Do you know that? In a bedsitter, it is the only place you can go to come.
Mr. Speaker, because my brother here does not even know. Are you even aware that missionaries are allowed in bungalows? Because for you to spread the word of God, you need a bigger space. Because men of God do not walk alone.
Mr. Speaker, if I continue to listen to this young person, I swear I will go crazy. Every person who came into that bedsitter, they praised the house. They were saying, oh my God, this house is beautiful. Oh, you have style. It's such a nice space. Compared to people who have built bungalows, we have seen the kind of mockery that has come. That bungalow that people were saying it is a mall. You remember? Hey, alijenga mall. You remember that? That other house that was built and people are saying it is a police station.
I would not want to justify myself when we all know that bedsitters do not have protection. There are no protection in bedsitters. Come to bungalows. We have 2 security guards in the morning and 2 in the evening. As I finish, it is very clear at this point that size matters. Thank you very much.
It doesn't matter.
Sadly, hapana, si kwa kanisa yetu.
Nihubiri ya mwisho niende basi.
Deacon, he, hapana.
Nitafungua kanisa yangu. Nitafungua kanisa yangu.
Sio na jina yetu.
Si yenyu ni Christ Ministries. Yangu ni Ministries of Christ. Na mimi siwahi waona pia kwa kanisa yangu. Baki kuwa hivyo.
Deacon.
Yaani mnaweza nionea wivu just because Donald Trump is saying hi to me. Badala uione na macho ya kiroho.
Huyo ako na roho. Ako na roho mbaya. Lazima nitaomba na nitubu kwa sababu yake.
Oh, babe, ulifika? Aya, sawa, salimia kukaa. Aya.
Sawa sawa babe, sawa tutaongea. Ona, babe, ona ukifika utani show. Bye. Ah, uko fiti?
Eh? Naona pia mama ameenda.
Mazee amekimbia stuff fulani hapo ya job.
Ah, oh.
Na hata mama yuko?
Ah, pia mimi mama alienda kwanza, alienda Ocha.
Eh.
Si unajua mazee kulikuwa na mkutano hivi kukaa alikuwa ameitana.
Usto, mbona tunajidanganya? Situambiane ukweli.
Kujidanganya aje?
Mademu wetu wameenda WRC. Osto.
Wewe jiongelele. Mimi usio wewe na amekwambia demongo anaweza enda WRC bila mimi.
Osto, demu yako ameenda WRC and it's okay. Sasa hatuna hiyo uwezo.
I know my woman. We jiongelele, mimi wangu hawezi enda.
Ona,
Si mimi hata ndio nimemlipia fare akaenda LD. Wewe unasema nini wewe?
sasa hatuna hiyo uwezo bro. Sasa hatuna hiyo uwezo wa kupeleka sisi, hapana Osto.
Mimi niko nayo, mimi nimemlipia.
Sasa ni nini ku accept? Accept tu mali uko kwa life.
Nini hakuna.
But acha nikushow, bado tunaweza experience WRC.
Hapana. Hapana. Yaani nitoke kupea mama do jana alafu wewe bado unaniambia nitoe ingine twende tu.
Hatuendi huko nami kwambia lazima tuende huko tuweze.
Tutafanya aje kama hatuendi?
Usikie DStv na GoTV sahii wanaonyesha rally uninterrupted.
Wapi?
Wako na dedicated channels, DStv channel 228, GoTV channel 64. Una watch rally yote uninterrupted. But bro, unaona kwa hii life ukiaccept vitu.
Uninterrupted. Na umesema wanaweza kuwa wameenda WRC.
Mimi nakwambia. Tuende tukawatch. Tutaona. Osto, si tulie.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Namaanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao. Lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation sijui ulale kwa hoteli sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi. Na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudoze. Ni sawa? Tuseme hujui videographer mgori, eh? Hapa hapa utapata videography services. Ukiwa kwa station yako pale kwa booth mtu wangu unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tunawa access. Modifier Music Africa prices zake ni low mtu wangu, yani tukiongea hivi hata sijui labda kaa imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai. Call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker. Hizi si ni zile mnaonaga Wasafi. Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu. Hapa alafu si tunakupatia psych bro. Si tunakupatia psych. Si kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na Madale wewe, acha mambo msanii.